Kama ambavyo nimesema, tumeokoa miili ya watu 19 na naomba nisome wafuatao kwamba ndio wamethibitika na mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera kwamba hawa wamefikishwa hospitali wakiwa tayari wako mauti. Wa kwanza aliyepoteza maisha anaitwa Boniface Sultan Juru. Wa pili anaitwa Rosemary Andrew Nyamwera. Wa tatu anaitwa Peter Odhiambo. Wa nne anaitwa Jonathan Alexander. Wa tano anaitwa Bruhan Ara Rubaga. Wa sita anaitwa Sauli Epmark John. Wa saba anaitwa Imani Paulo. Wa nane anaitwa Anet Kahaya. Wa tisa anaitwa Anifa Hamza. Wa 10 anaitwa Zaituni Shira. Wa 11 Dr. Aris Mwinga. Wa 12 Mtani Njegere Magesa. Wa 13 Faraj Murshid Yusufu. Wa 14 Saidi Marata. Wa 15 Zakaria Mlacha. Wa 16 Atulinda Bitea. Wa 17 Neema Faraja. Wa 18 Anet Bitea. Na wa 19 ni sister ambaye bado hajajulikana. Watu wetu wanaendelea kuchunguza zaidi ili kuweza kubaini huyu ni sister wa jina gani na anatokea wapi na ndugu zake ni nani. Ndugu waandishi wa habari, watu hawa wote ambao nimewataja hapa na waliopoteza maisha, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo katika mkoa wetu wa Kagera kuungana na wananchi wa mkoa huu ili kuhakikisha kwamba watu wote hawa ambao wamepoteza maisha basi wanapata heshima kubwa ya kuagwa chini ya ugeni rasmi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa mantiki hiyo, ratiba kesho kwa maana tarehe 7 mwezi wa 11 itaanza saa 4 asubuhi katika uwanja wa Kaitaba, ambapo hapa itaendeshwa ibada kwa maana ya dua na sala kwa imani za Kiislamu na imani ya Kikristo ili wenzetu hawa waweze kupata heshima ya mwisho, ikiwa ni pamoja na ndugu na jamaa kuweza kushiriki kwa pamoja katika ibada ambayo itaratibiwa na kuandaliwa na viongozi wetu wa dini, lakini vile vile kwa kushauriana na viongozi wa serikali katika mkoa wetu na katika wilaya nzima ya Bukoba. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nitumie nafasi hii sasa ninyi mkawe mabalozi wema ili wenzetu hawa waweze kuagwa kwa heshima kubwa. Lakini niseme tu kwamba majanga haya hayatokei mara kwa mara, na wenzetu Waislamu wana msemo kwamba jitihada huwa haizidi kudra. Na kwa mantiki hiyo niishie tu kwa kusema Mwenyezi Mungu mpenzi wa rehema, yeye ndiye aliyeumba na yeye ndiye aliyekubali watu hawa kuwaita tena huko mbinguni, basi mwanga wa milele aweze kuwaangazia ili wapate pumziko la milele. Amina.